Msikilizaji, karibu sana kwenye sehemu ya 6 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Yatapita Tu. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Alfred alikuwa amefanikiwa kumteka binti Pleta kwenye maandalizi ya ndoa yake. Alimpeleka katika nyumba moja ambayo ilikuwa iko pembezoni mwa jiji. Ndipo alipomwambia kwamba tutalala wote hapa leo Pleti, kama unaitaka ndoa, la sivyo hautotoka hapa mpaka hiyo siku ya ndoa. Liwalo na liwe, fanya maamuzi. Aliongea Alfred huku akiendelea kunywa bia, ni kwamba alikuwa amechefukwa kupita kiasi. Kilichoendelea msikilizaji, twende pamoja kwenye sehemu hii ya 6 msikilizaji ya simulizi yetu nzuri iitwayo Yatapita Tu. Mtunzi wa simulizi akiwa ni Mamu Mahudi, director ni kutoka Simulizi Mix, ndio ambaye anakusimulia simulizi yetu tamu kweli kweli. YouTube channel Simulizi Mix, Android application SMX, hapo uko unakuwa unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. WhatsApp ni 0677062012. Tuendelee na simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Yatapita. Naomba usinifanyie hivyo Alfred, ni bora uniue kuliko hivyo. Ah, unadhani kwamba natania Pleti, si ndio? Sipo kwenye masiara hata kidogo. Nitakufanyia kitu hauwezi kusahau kama kukupa fursa imekuwa ni tatizo kwako. Pleti alitikisa kichwa huku machozi akiwa yanamtoka, na ndipo mara ghafla kama shtuka Alfred akimvamia. Binti alihangaika huku akiwa anapiga kelele. Ni wazi kwamba kuna kitu sio cha kawaida Alfred amekusudia kumfanyia Pleti. Basi majira ya saa 5 usiku ndipo Pleti akarudi nyumbani kwao. Kufika alimkuta mama yake pamoja na wageni ambao walikuwa wamefika kwa ajili ya harusi. Pleti, nakupigia simu upokee mwanangu, ni tatizo? Hapana mama, ndege ilikuwa imechelewa kufika, kumbe ndio maana na simu nilikuwa nimeacha kwenye gari. Haya, afadhali mwanangu, sema ungesema basi wala hata sisi huku tuweze kupoa, maana du he. Pleti akaingia ndani ambapo alisalimia wageni ambao walikuwepo, na ndipo akamepokelewa na begi lenye gauni la harusi na kwenda chumbani kwake. Binti kufika chumbani kwake alifunga mlango wake wa chumbani na kuangua kilio. Alfred, nakuchukia, nakuchukia, nakuchukia. Ah, naumia. Kwa nini mimi? Kwa nini? Ah! Binti alilia kwa uchungu, ni kwamba alikuwa ameshiriki mapenzi na Alfred pasina kutaka, na ndio sababu Alfred akamwacha arudi nyumbani. Pleti akalia sana, na ndipo ghafla kama amesikia simu yake ikiita. Alipoangalia alikuwa ni Amiri ndiye alikuwa anampigia. Pleti haraka kama amejifuta machozi na kujiweka sawa, kisha kama amepokea simu ile. Hello, hello Pleti. Ulikuwa kimya sana mpenzi wangu, umerudi salama? Ndio mpenzi, nimepata salama, sema ilichelewa kidogo. Wow. Kama nakuona kwenye hilo gauni utapendeza sana, bila shaka ni nzuri sana. Pleti, amingo yangu kaiandaa Alfred ndo karudi hapa, nipo naye. Anasema nguo zipo tayari, kesho tunaenda kuzifuata. Pleti kusikia jina la Alfred lile ndipo alipokajikuta kukumbuka kilichotokea baina yao. Aliangua kilio mpaka Amiri mwenyewe akashangaa. Pleti, Pleti mpenzi wangu, mbona sasa unalia? Niambie unalia nini mpenzi wangu? Ni furaha Amiri, siamini kama eti naenda kuolewa na wewe mpenzi wangu, nakupenda sana. Nakupenda pia Pleti. Nchi naenda kukutambua sasa hivi kama mke wangu. Hajamaza mama. Basi Pleti ndipo akanyamaza akaendelea kuzungumza na Amiri. Wakati Alfred alikuwa pamoja na Amiri akiwasikiliza alivyokuwa anazungumza huku akicheka chini chini, maana anajua alichokifanya. Basi usiku ule baada ya kuzungumza na Pleti akawa amechukua dawa fulani hivi na kuzinywa. Alitambua kwa kitendo kile angeweza hata kubeba ujauzito, hivyo ilikuwa ni dawa ya kuzuia jambo lile ambalo lilitakiwa kuinywa kabla ya masaa 72. Na kuchukia Alfred, tahakikisha kwamba unaishi kwa mateso na utalipia hili, akasema Pleti huku akiwa anazidi kulia kupita kiasi. Basi siku iliyofuata maandalizi ya harusi yalikuwa yakiendelea, na siku iliyofuata ndo harusi. Maimuna akamfuata Alfred na kumuuliza, kaka, mbona ndoa inaenda kutimia sasa? Si ulisema kwamba hatomuoa? Maimuna, usijali, kuna kitu kikubwa sana ambacho kimetokea na kitafanya Pleti kuwa mtumwa wangu tu, na wakati huo namuandalia mitego Amiri, atamfumania, hivyo hatodumu kwenye hiyo ndoa. Wacha avae tu gauni lake la harusi. Angeenda kinyume na matakwa yangu ndio ingekuwa hivyo. Sawa na kuamini Alfred, nikumbuke ombi langu basi litimie. Usijali Maimuna, Amiri atakuwa kama mjinga, atachanganyikiwa kabisa, ndipo utatumia wakati huo kuweza kumliwaza. Basi walikubaliana hivyo, Maimuna akaridhika na hilo. Siku hiyo Mr. Tanasi akarudi zake nyumbani mapema na kumkuta dada yake. Dada, hujaenda kazini leo, mbona upo tu hapa nyumbani? Ah, sipo sawa, najisikia vibaya tu. Haya, wewe mbona umerudi mapema? Natoka na Samila tunaenda kununua nguo za kuvaa kesho harusini. Nitakununulia, najua zaidi yako dadangu. Hapana kaka, wala hata usifanye hivyo. Mimi sina furaha kabisa na hiyo harusi. Anaoa mwanaume ambaye nayempenda ila hajui kama nampenda.
Sitokwenda, nitaangalia tu mtandaoni. Dada usiwe hivyo bana, jambo lipite, utapata mwingine tu dadangu. Naamini hivyo kakaangu, dua zako zidi tu kuniombea. Mr. Tanasi akawa amemkumbatia dada yake huyo ambaye alikuwa anahisi maumivu aliyokuwa nayo. Basi siku hiyo usiku Samila alikuwa yuko chumbani na kaka yake ambaye bwana harusi mtarajiwa. Sipati picha mangi kwa ningekupa baraka ila sio mbaya. Mimi kama dada yako wa kike nitasimama kama mama kukupa baraka na tuombe kwa ajili ya ndoa yako kakaangu. Asante Samira wangu. Wewe ni kama mamangu uliyepo kwa sasa hivi, napokea baraka zako. Nafahamu na unanitakia na kuniombea mema kama ambavyo angefanya mama yetu. Samila alitabasamu ndipo akamshika kaka kichwani na kutaka kumwombea, lakini Amiri alimshika mkono. Hapana Samila, usiniombee kwanza, hauna upendo kama wa mamangu kwa sababu mpaka leo ulikuwa umekataa kushare maumivu yako yaliyokuwa yamekutokea na mimi. Hapana kakaangu, tena kidonda changu kimekuwa kibichi kaka. Sikutaka kuambia kwa sababu niliona wiki hapa uko busy sana na maandalizi ya harusi, ila nimekutana tena yule mwanaume shetani ambaye alitaka kuniua. Amira akashtuka kusikia vile. Yuko wapi? Ungeniambia. Nitakwambia, sitakuficha tena kwa sababu kiukweli sitamani hata kumuona. Tuoe kwanza kakaangu, alafu naomba nikupe baraka. Sawa, lakini niahidi kama utaniambia ukweli hautanificha, si ndio? Nakuahidi kaka. Basi bwana, walikubaliana hivyo, ndipo Amira kama ametulia na Samila akawa amemwombea dua njema kwa ajili ya harusi yake. Baada ya Samila kumaliza kuzungumza na kaka yake, ndipo alipokuwa ametoka eneo la nje. Lakini mara akasikia sauti ya watu wakizungumza. Samila alisogea kuangalia vizuri na alipokuwa amekuta watu watatu, Alfred, Maimuna pamoja na mama Bisaro akizungumza. Samila aliwatazama akajiuliza watakuwa wanazungumza kitu gani. Akaona sio kesi, atamuuliza Maimuna akijua kwamba huyo ametoka naye kijiji kimoja, kama kuna shida basi atamwambia. Siku ya harusi ilifika, ndipo kila upande ukawa umejiandaa kiasi chake. Pleti alienda saluni akaandaliwa na kuvaa gauni lake kubwa lilokuwa na bluza chini na kumwaga vizuri. Sahau yote Pleti, ni changamoto tu, unakwenda kuolewa sasa, sahau yote, alijisemea binti kama kujifariji tu. Basi mara ghafla SMS imeingia katika simu yake. Pleti aliisoma haraka sana kama amejua kwamba imetoka kwa mume wake mtarajiwa, lakini haikuwa hivyo, ilikuwa ni namba ngeni na ujumbe ulikuwa unasomeka: hoteli mtakao kwenda honeymoon leo, nami nitakuwepo chumba jirani pale, hakikisha kwamba unakuja kulala nami by Alfred. Pleti moyo wake ulimwenda mbio, ndoa ile alikuwa ameshaona kwamba inakuwa tatizo kwa upande wake. Upande wa ukumbini ambapo ndipo harusi inafungwa, watu walikuwa wameanza kufika, familia pande zote mbili. Upande wa bi harusi walifika, pia upande wa bwana harusi walifika. Pascal alikuwepo, lakini ndipo akakuangaza angaza kama amekutana uso kwa uso na Samila ambaye alikuwepo upande wa bwana harusi. Hata Samila alishangaa kumuona Pasco, ndipo akakumbuka ahadi ambayo alikuwa amemwahidi kaka yake kuwa atamwambia mtu ambaye amesababisha maumivu yake. Samila akajikaza, lakini alijikuta anashindwa, ndipo akamuuliza babake, baba, yule kijana aliyevaa nguo ya blue ni nani? Ni ndugu wa Pleti au? Ndio mwanangu, ni kaka yake wa kuzaliwa naye kabisa tumbo moja. Unamfahamu? Samila kashangaa, kabaki tu anamtazama Pasco, ndipo akakumbuka maumivu ya kuchomwa kisu akiwa mjamzito. Alijikuta anaumia mpaka akashindwa kujizuia, binti machozi yalimtoka. Mheshimiwa Gombe akashtuka, ndipo akamuuliza, vipi? Kuna tatizo au? Niambie shida ni nini? Yule kijana unamfahamu kivipi? Mbona unalia? Samila kujibu kitu, machozi yalizidi kumtoka, ndipo Mheshimiwa Gombe akaagiza Pasco aitwe aje mbele yake. Hakutaka kusubiri, alihisi wazi kwamba kuna kitu hakipo sawa. Pasco alifika na kuitikia wito wa mheshimiwa, ndipo kufika akamuuliza, mheshimiwa, unafahamiana na huyu binti yangu? Pasco akamtazama Samila ambaye alikuwa akilia tu, ndipo akajibu, samahani sana mheshimiwa, ni story ndefu ambayo kiukweli inanitesa sana na naumia sana. Nipo tayari, la kwanza tumalize hii harusi afu tutazungumza. Samila pia alikubali kwamba wamalize kwanza harusi kisha wazungumze. Basi muda ulipowadia, maharusi walifika ukumbini ambapo ndoa ilifungwa. Amiri alimuoa Pleti na kuwa mke wake rasmi sasa. Baada ya ndoa ikafuata sherehe ambapo zawadi zilitolewa kwa maharusi hao kutokea sehemu mbalimbali. Siku ile ilienda vizuri mpaka usiku kiasi cha saa 5 ndipo harusi ile iliisha. Ukawa ni wakati sasa watu kuondoka kurudi majumbani kupumzika. Pleti na Amiri wakafika mpaka hotelini huku akikumbuka ujumbe wa Alfred kwamba anamhitaji naye atakuwepo hotelini hapo. Alichokifanya alizima simu kabisa, kutaka kabisa kuwasiliana na Alfred kwa chochote kile. Basi baada ya wiki moja kupita ndipo Amiri akatoka na mkewe hotelini.
walipokwenda tayari kwa ajili ya kuendelea majukumu yao. Walitoka nyumbani kwa Mheshimiwa Gombe, ambapo hiyo ilikuwa ndo siku aliyokuwa ameichagua Pasco kuzungumza ukweli wote wa kila kilichotokea. Watoto wakafika kuanzia wazazi wa Pasco, Mheshimiwa Gombe na familia yake pamoja na kina Pleti. Pasco alionekana kabisa kuwa ni mtu aliyekuwa amepooza sana, ndipo akazungumza mbele ya watu wote. Kiukweli nitanguliza samahani sana kwenu, hakika nimewakosea, kila mmoja ataumia kwa hili. Nilihitaji hata Amili pia na Pleti wawepo, ndo sababu nikapendekeza siku kama hii. Zaidi natanguliza samahani kwa Samira, hakika nimemkosea sana sana kiasi kila akiniona anashindwa kabisa kuvumilia na kurusha machozi. Nashukuru sana Mheshimiwa Gombo kwa kuwa na uvumilivu pale nilipokuwa nimekuomba kwamba unipe muda wa kuzungumza ile jambo. Samira namfahamu vizuri sana, aliwahi kuwa girlfriend wangu. Tulikuwa katika mahusiano yaliyopelekea akaacha shule kubeba ujauzito. Kiukweli kwa wakati ule sikuwa tayari kupata mtoto na yeye, na ndio sababu nikawa nimetuma watu mbalimbali kuhakikisha kwamba mimba ya Samira inatoka. Tulikaa miezi mingi pasina kuonana, na ndipo baada ya muda huo nikaleta taarifa kwamba Samira ameuawa, na niliishi huku nikiwa najua kwamba amekufa. Katika mazingira kama haya nimekuja kuonana naye tena, kiukweli najihisi mkosaji sana. Naomba unisamehe sana Samira na wazazi wote, naomba mnisamehe. Kila mmoja kabaki kimya, ndipo Samira ni kama alikuwa amefunguliwa machozi na kuanza kulia. Alitaka kuniua Pasco, ndo maana ulipoambiwa kwamba nimeuawa haukutaka hata kufuatia kuhusu mimi. Hawa watu wako walinichoma kisu nikiwa na tumbo langu, nikapoteza kiumbe cha tumboni, lakini si habari, kasalimika na shukuru. Tokea siku hiyo Pasco nilikuchukia sana wewe, na si mtu wa kawaida wewe. Nikatamani kunyamaza, lakini kila nikikuona nashindwa kabisa, naumia kwa jambo ulilonifanyia. Ni Mungu pekee ndiye ambaye anaweza kukuhukumu wewe. Akaongea kwa uchungu Samira, ndipo Amili naye machozi yakamtoka, akainuka kwa hasira na kumshika Pasco shati. Kumbe ndo wewe. Kwa nini Samira haukuniambia siku zote hizo kama ni huyo? Mmenifunga mimi mkaona kwamba haitoshi mkamharibia na mdogo wangu. Vipi kama usingejua kama ni mtoto wa waziri, ungekuja kumwomba msamaha wewe? Au ndo ungelinga tu na jeuri yenu ya pesa, si ndio? Amiri alitaka kumpiga Pasco lakini Alfreda akainuka na kuingilia kati. Basi natosha, kikweli nauma sana na ametuumiza, lakini hebu tuache sheria ichukue mkondo wake tu. Kwa mpole Amiri. Juzi juzi tu magazetini, mtandaoni watu wameona kwamba mmeoana, ndoa yako sasa hivi vipi kama umpige muumize ipatikane tena sifa mbaya? Basi tulia kaka. Samira mwenyewe pia aliinuka na kumfuata kaka yake Amiri. Kaka tuliza hasira, ameshapita yale. Kubwa nipo mzima. Alitoa kiumbe ambacho hakutaka nikizae. Palipobaki tumwachie Mungu, naomba msimshtaki tafadhali sana. Madamu ameshaongea hapa mbele yetu sisi, basi hatupaswi kabisa kuhukumu, yameshapita hayo. Hapa natahukumiwa. Mimi pia ni mwanafamilia wa hii familia. Nina uwezo wa kuweza kufungua kesi juu yake, na kuanzia sasa hivi na muda unaofuata atakuwa chini ya ulinzi, anakamatwa muda wote ule kuanzia sasa. Alijibu Pleti, ndipo aliwashangaza watu wote kwa maamuzi yale magumu juu ya kaka yake. Mr. Meda akamfuata binti yake na kumshika mkono kumtaka wakazungumze pembeni, lakini Pleti akakataa. Sina cha kuzungumza nawe baba. Mara ya kwanza mlisamehewa kwa kumfunga Amiri jela, na sasa hivi mtaongea nini tuweze kuwasamehe? Pleti akajikuta akiwa anaongea ukweli ule ambao Mheshimiwa Gombe na wengine walikuwa hawaufahamu kabisa, ndipo akashtuka. Ina maana kwamba kesi zikawa mbili. Mheshimiwa Gombe alimtizama kijana wake Amili ambaye alikuwa amenyamaza kimya. Amili, maana kweli ulifungwa jela na hii familia? Ndio baba, lakini tulishazungumza kaisha. Hakuna. Kwa nini hukuniambia? Laiti ningejua ile mapema hata usingefunga ndoa na binti yao. Kwangu wote wanastahili kushtakiwa. Kwa nini sasa wakufanyia vile? Ina maana sasa hivi kwa kuona kwamba maisha yako yamebadilika ndipo wakaona kwamba unafaa kuwa mke wao? Baba alishaisha, tafadhali hebu tusirudie mambo ya nyuma. Hapana, nimeumia sana. Huu ni unyanyasaji Amiri. Sababu watoto wangu mimi mlikuwa hamna mbele wala nyuma, ndipo wakawafanya walivyokuwa nataka. Wewe wamekuweka ndani ili tu wabaki wanamfanyia hivyo walivyokuwa wamemfanyia dadako. Si ndivyo? Sawa. Umewasamea Amiri na sifanyi kitu, lakini kuanzia leo nataka mahusiano yangu mimi na wao sitowasaidia tena na wala sitowakiingia kifua tena katika jambo lolote lile. Hawafai hata kidogo hao. Alijibu Mheshimiwa Gombe, kisha kama ameondoka kabisa sehemu hiyo, kwani alichukia kupita kiasi. Basi mambo yakaingiliana kwa namna hiyo, ambapo siri zote zikajulikana na kuleta mgongano si wa kawaida. Preti aliwapigia simu polisi ambao alifahamiana nao na walifika ndani ya nusu saa tu. Aliagiza kamatwe Pasco na kuwekwa chini ya ulinzi, na kisha binti aliondoka kabisa sehemu hiyo, hakutaka kusikia chochote kile kutoka kwa wazazi wake.
Amiri naye akamchukua mdogo wake Samira kuna kuondoka naye, kwani aliona walau waende sehemu wakatulie tu kutokana na mambo yameshakuwa magumu. Moto ulikuwa umewaka kila upande. Hata wazazi wa Pleti nao pia waliondoka kurudi nyumbani na kumwacha Bisara na mwanae Alfred. Jamani, ya leo kali sana ese. Sijui kwa nini huyu Samira hakuongea haya kabla ndoa haijafungwa. Aliongea Alfred, ndipo Bi Samira naye akacheka. Ila navyomjua babako anamaanisha uwaga anawakingia kifua sana kwenye kampuni yao juu ya mapato. Wameumba sana, sasa sijui itakuwaje, mbona kazi? Ngoja tuone kwanza. Pleti na hasira naye sana, kaenda kinyume na matako yangu, tunamtazama tu. Mpaka sasa hivi ndoa yao tayari na mgogoro. Hawatakuwa na amani tena mwanangu. Hilo nataka mama, najua siwezi kuwa na Pleti tena, ila walau hata tukose wote, asifurahie hii ndoa hata kidogo. Yalikuwa ni mazungumzo ya Alfred na mama yake ambao wao kwao ilikuwa ni shangwe. Mr. Ahmed na mkeo alifika mpaka nyumbani, ndipo Mr. Ahmed alikuwa na hasira kweli kweli. Sina mtoto anaitwa Pleti, nasema sina. Angalia alichokifanya leo hii. Ni wa kutuzalisha sisi vipi? Hapana mume wangu, usiseme hivyo, kubwa tuzungumze naye tu, amwachie kaka yake jamani. Asije kamfunga. Jamani, hata sielewi jamani, ni Pleti mwanangu, sijui hata amekuwaje jamani. Amani ilitoweka katika familia hiyo kila walipokuwa nakumbuka msimamo wa Mheshimiwa Gombwe. Vile alivyokuwa amewaambia kwa ukali mno, walikosa raha kabisa. Upande wa nyumbani kwa Mr. Nasi ndipo walienda Samira na Amili. Hivyo baada ya Samira kumuomba Amili ampeleke huko, basi kufika walikuta Tanasi na dadake ambao wote walikuwa wamefurahia ugeni huo. Siku ile ndipo Samira alipomtambulisha kakake kuwa ni yupo katika mahusiano na Tanasi, hivyo Amiri hakuwa na kipingamizi. Hongera sana dada kubwa, ni kuwa na furaha tu, mimi ndo furaha yangu pia. Naombea sana mfike mbali. Asante sana kaka. Basi walizungumza kidogo na ndipo Amili akawa ameinuka na kuaga. Nadhani kwamba Samira leo utabaki hapa, mimi naondoka na wasiliana na Pleti hapa nijue wapi alipo. Sawa kaka, ila msi asiwe na hasira sana, mwachie tu ni kakake yule, hata iweje. Asio rahisi Samira, ni katika hili acha tuone tu itakavyokuwa. Bado moto unawaka. Uwe na usiku mwema. Amiri akaondoka zake na kumwacha Samira ndani akiwa na Tanasi ambaye hajui nini kinaendelea. Sasa wakati Amiri akiwa anatoka ndipo akawa amemkuta binti Anima akiwa yuko nje getini, ni kama alikuwa anamsubiri Amiri atoke. Amiri ndipo kweli akawa amemkuta na kumwaga. Na kwa dada Samira akasema kwamba atabaki hapa hapa, hayupo sawa hata hivyo. Haina shida, Samira hayupo sawa hata mimi sipo sawa. Haupo sawa? Shida nini? Shida ni wewe Amiri. Amiri akashangaa, alikuwa anatoka ikabidi arudi tena na kumtazama Anima kwa ukaribu zaidi. Sema kimeumana tayari na nusu. Shida ni mimi? Kwa nini unazungumza hivyo Anima? Ndio Amiri, nilikupenda kuanzia siku ya kwanza na kuona. Nilitamani kuambia yaliyomo moyoni mwangu lakini sijaweza mpaka sasa hivi umeshaoa na una mke wako. Sina maana umwache mke wako, ila walau hata ujue tu kwamba nakupenda na naumia sana juu yako. Nenda usizidi kuchelewa, msalimie sana mke wako, ila walau hata nimetua mzigo uliokuwa umejaa moyoni mwangu. Na kama bado utakuwa na nafasi juu yangu ya hata kwa kujiegesha tu, kwangu nitakuwa tayari. Aliongea Anima, kisha binti akaingia zake ndani na kumwacha Amiri akiwa amesimama tu akitafakari yale ambayo Anima alikuwa amemwambia. Amiri hakujua ajibu nini, ndipo akaamua aondoke zake tu, maana tayari ilikuwa ni usiku. Amiri moja kwa moja alienda mpaka nyumbani kwao ambapo anaishi na Preti. Kufika akamkuta mkewe yupo nyumbani. Preti kumwona Amiri akamfuata. Mume wangu, najua kwamba upo sawa kabisa juu ya hili la leo. Sikulifahamu kabla, ila naahidi kwamba haki itatendeka tu kwa Samira. Sitamwacha Pasco hata kama ni kakaangu. Amiri akamtazama Preti vizuri na kumjibu, sijui sasa ni wewe tu ndiye ambaye umesalia kuonesha upande wako wa pili upoje au ndo jinsi ulivyo hivyo. Familia yako Preti na roho mbaya sana. Hajakosea kabisa alichokuwa amekiamua babangu leo. Na muunga mkono, haina haja ya kumfunga kakako ikiwa tayari dadangu mimi ameshaumia. Kidonda alichomsababisha kakako ameshakiuguza, sasa leo hii ukimfunga Pasco ndo itafuta alichokuwa amekifanya. Tofauti yetu na nyie ni moja tu. Sisi tunajali utu. Haina haja, mwache tu. Yupo muamuzi wetu wa mwisho ndiye atakayemhukumu. Maisha yaendelee, lakini kamwe sitohitaji mazoea naye wala ukaribu naye kwa sababu namchukia sana kaka yako. Akaongea kwa hasira Amili, kisha kama ingia zake chumbani, hata Preta kabaki njia panda kujua kwamba asimame wapi.
Basi kimoja ilipita ndipo Pasco akawa ameachiwa kuwa huru. Hiyo ni baada ya familia ya Samira yote kutaka asifungwe. Hivyo Preti akajikuta kama amekosa nguvu kabisa, hakuwa na jinsi zaidi ya kumwacha. Kaka Pasco, umenisababishia matatizo makubwa sana, sitakiwi na baba mkwe hata Amiri mwenyewe. Naona kabisa hana upendo kama wa zamani. Yote ni kwa sababu yako wewe. Sijui hata nitalifuta vipi hili liwe kama halijatokea, japo sio rahisi tena. Kwanza nakushukuru sana kwa kuniachia huru, kiukweli naumia sana Preti, naomba tu nisamehe sana mdogo wangu. Kwa sasa hivi ni maumivu sana upande wetu. Tujipe moyo tu, yatapita. Hakika yatapita. Watasahau kabisa mkwe wako, atakupenda pamoja na mume wako pia. Kwa upande wangu pia nahitaji kusimama na kuwa Pasco mpya. Hakika nimejifunza mambo mengi sana. Kuwa na pesa sio sababu ya kuweza kudharau watu wengine. Tunatakiwa kuwa wema tu. Nimejifunza sana Preti. Sawa, endelea majukumu yako, lakini na mimi pia niombee amani katika ndoa yangu. Hii changa kabisa, haina hata muda mrefu jamani. Preti akalia. Ndipo Pasco amembeleza huku akiwa anazidi kumuomba msamaha, maana anajua chanzo ni yeye mwenyewe. Mwezi mmoja ulipita ambapo Amiri alianza zake kazi za kwa kipindi hicho alisafiri nje ya nchi kimchezo zaidi. Preti akabaki nyumbani akiishi peke yake tu, hivyo alikuwa akienda kazini na kurudi kama kawaida. Basi wakati anarudi nyumbani ndipo kufika getini akamkuta Alfred naye akiwa amesimama. Preti kumwona ndipo akasimamisha gari na kushuka. Sema nataka nini nyumbani kwangu na unajua mume wangu hayupo? Nataka nini? Mimi mmeo sina shida naye. Na unalijua hili kwamba nakuhitaji wewe Preti mpenzi wangu. Naomba niachie Alfred. Sikuachi, nimekuja leo tutakuwa wote, kwani kibaki kitu gani? Preti kuona hivyo akarudi kwenye gari au kufungua mlango kaondoka zake. Alfred akabaki anacheka tu. Haya ndio yatakuwa ni maisha yetu Preti. Ni kupotezeana tu muda na kukoseshana furaha tu. Kama ambavyo ulikuwa umenifanyia wewe, utakapokuwepo na mimi nitakuwepo. Preti toka pale akaenda mpaka nyumbani kwa Mheshimiwa Gombe, ambapo kwa wakati huo alikuwa anajua kwamba atamkuta baba huyo. Kwa ilikuwa ni kama bahati kwake, wakati anafika tu ndipo mheshimiwa naye alikuwa anafika. Basi waliingia eneo la ndani ambapo alimsalimia huku akilia, "Baba, naomba nisaidie babangu. Naomba usinihukumu kwa sababu ya familia yangu. Kiukweli Freda amekuwa ni tatizo katika ndoa yangu. Ananifuata sana na kuomba nisaidie sana babangu." Aliongea kwa uchungu Preti huku akilia sana. Kabla mheshimiwa hajajibu chochote kile, mara alijibu bisara Mama Alfred. "Hayo umeyataka wewe mwenyewe Preti, hufai hata kuitwa mke. Unajifanya kwamba unalia mbele ya baba yenu. Mueleze ukweli kwamba ulilala na Alfred siku mbili kabla ya harusi, umeyataka wewe." Preti akashtuka, hata mheshimiwa Gombe pia akashtuka. Maana sasa vilikuwa ni vitu vya aibu kabisa. Preti hakutegemea kama Alfred alikuwa amemueleza mama yake jambo kama lile. Basi alijiona kama yupo mtupu kabisa. Baba, sio kweli. Alfred fanyia mpango. Haikuwa kwa ridhaa yangu mwenyewe. Hata naomba nisamee sana Amiri asijue hili tafadhali. Alipiga magoti Preti, lakini mheshimiwa hakutaka kusikiliza chochote kile. Ukiangalia bado alikuwa na hasira sana familia yao hiyo. Preti aliangua kilio ambacho hakikuwa na msaada wote ule. Mwisho aliamua kuondoka zake mpaka nje kwenye gari lake. Asa wakati yupo kwenye gari lake anataka kuondoka, ndipo mara alitazama kwenye kioo akaona limefika gari la Samila, ambapo alipaki na kushuka akiwa na Anima. Karibu maiwe, leo umetaka kufika nyumbani so nikaona tuje tu hapa, karibu sana. Asante jamani, ninatetemeka kuingia nyumbani kwa waziri aise. Usijali hata, alafu bahati nzuri baba yupo, nimeona gari lake lile pale, so utaona naye hana shida kabisa. Samila kaona gari la Preti hivyo akajua kabisa kwamba atamkuta ndani, hakufuatilia kuona kwamba yupo nje, ndipo naye akawa ameingia ndani pamoja na mgeni wake. Preti yeye aliwaona na kama itoshi akawasikia walivyokuwa wanazungumza. Samila anamuita wifi huyu msichana na amekuja naye hapa kivipi? Mbona napata wasiwasi hakika, nipo katika wakati mgumu sana, sijui hata hatima yangu itakuwaje. Naomba isiwe kama hivi ninavyofikiria mimi. Sijui kama itaendelea kuwa siri, Amili hatakuja kujua kilichotokea na Alfred, sijui mimi jamani, sijui. Preti machozi yalimtoka, akaamua kuwasha gari na kuondoka zake, maana aliyekutana nayo uko nyumbani hapo hataelezeki. Anima alikaribishwa ndani ambapo alisalimiana na mheshimiwa pamoja na familia kiujumla. Baba, kutana na Anima huyu, utambulisho utafuata soon, ila kwa sasa hivi fahamu tu kwamba ni mtu wangu wa karibu. Oh, nimefurahi kumuona, karibu sana nyumbani Anima. Binti alishukuru na kufurahi pamoja na familia, kisha muda ulipozidi kwenda akaaga ili aondoke. Samila akamtuma Deus dereva ndiye ambaye ampeleke Anima mpaka nyumbani kwao. Hivyo ikawa binti alipata usafiri wa kumrudisha nyumbani. Mheshimiwa Gombwe alimuita mkewe chumbani baada ya mgeni kuondoka. Aniambie, imekuwaje unajua siri hii kwamba Preti ametembea na Alfred muda mchache kabla ya harusi, kwa maana mwanao Alikuambia, si ndio? Na wewe ukanyamaza tu kama mazuri. Da, laiti ningelijua kusingelikuwa na ndoa hapa. Hapana mume wangu, mimi nilisikia Alfred akizungumza na simu na Pleti kwamba wakutane hotelini, ndipo katika kumjaji akaniambia kwamba ni kweli. Sasa ningesema mimi ikiwa mwenyewe hakufikiria ukataka Pleti aolewe na kijana wako, ningesema msingekubali, mngeona kwamba labda mimi ni chuki tu. Hapana basi, natakiwa kumtoa Amili hapa. Pleti hafai kabisa, yeye na wazazi wake, ndugu zake wote hawafai, japo itakuwa ni ngumu, lakini nitamkabili Amiri kumwambia ili atoke pale. Atazungumzia sana mtandaoni kwa kaoa na kuacha, lakini ukweli utabaki kwamba tunaujua sisi. Kama na wewe umetambua hilo basi mume wangu ni vizuri sana. Vunja hii ndoa mara moja. Sawa, ila na Fred lazima ajibu kesi hapa. Kwa nini afanye hivyo akijua kabisa Pleti anakwenda kuolewa na Amili? Wote wana makosa. Au upendo mume wangu. Alfred alikuwa anapendana sana na Pleti, ila Amili ndiye ambaye alikuwa amekuja kuvuruga. Sasa matokeo yake ndo kama hayo, mvurugano. Wakaendelea kuzungumza ziao ambapo Mama Fred alikuwa anamkandia Pleti mpaka akafanya mheshimiwa mchukie Pleti. Usiku kiasi cha saa 4 ndipo Alfred akawa amerudi nyumbani na kuingia tu getini na ukamkuta mama yake akiwa amekaa eneo la nje. Alfred akapaki gari lake mahali, ndipo mama yake akamfuata. Alfred, umechelewa wapi leo paliwaka hapa? Kulikoni tena? Pleti amekuja kuzungumza na baba yenu hapo akimshtakia kwamba eti unamsumbua. Na mimi sikutaka kupitwa, nikasema mandhari kamwaga mboga, wacha mimi nimwage ugali. Nikamuumbua mbele ya baba yenu kwamba kalala na wewe siku mbili kabla ya ndoa kwa ridhaa yake mwenyewe. Hey mama, hapo sasa baba atanifikiriaje? Na huyo Amiri je, akijua itakuwaje? Pote mbali kubwa ni kwamba babako anatakiwa ajue kwamba Pleti amefanya hivyo kwa hiari yake mwenyewe, sio lazima. Na wewe akikuuliza mwambie hivyo hivyo ili avunje ndoa ya Pleti na Amiri. Kwa hiyo amesema kwamba ataivunja ndoa yao. Ndio, kasema kama ni hivyo basi Pleti hafai kabisa kuwa mke. Sasa wewe atakuuliza shikilia hapo hapo. Da, afadhali wewe hivyo aisema mama, Pleti anastahili hilo, aonje maumivu kama ya mimi wala hata kwa uchache. Ataumia sana. Tena wakati huo ameshaachwa na Amili na wewe uwe mke mwingine. Tena leo Sabila hapa kaja na mgeni mzuri huyo, binti mrembo hatari. Oh jamani mama, mbona sasa kweli nimepitwa eh? Au utamuuliza Samila tu akwambie embo anza kutafuta jimbo mapema kabisa ile Pleti aumie mara mbili. Haya mama, wakafurahia hapo na ndipo kama ingia zao ndani. Kufika Alfred kama amemkuta baba yao Mheshimiwa Gombwe ambaye alikuwa anataka kumsikia Alfred kuhusu kesi hiyo, na ndipo Alfred akakubali kwamba ilitokea sababu yupo kwenye mahusiano na Pleti mpaka sasa hivi. Mheshimiwa alimfokea sana, mwisho akawa amefikia maamuzi kwamba atavunja ndoa ya Pleti na Amili, kila mmoja atafute mke mwingine aoe. Bana. Baada ya wiki moja ndipo Amiri na kikosi cha timu yake wakarudi na kupokelewa uwanja wa ndege kwa shangwe sana na mashabiki zao. Walipokuwa wametoka pale ndipo kila mmoja alikwenda anapotaka. Amiri akafika ofisini kwa babake ambapo alimtaka afike hapo kwanza mara tu akiingia nchini. Basi kweli alifika na kukutana babake katika restaurant iliyopo karibu na wizara ya babake. Baba, utanisamee sitokula sana kwa sababu Pleti nimemwambia kwamba asije uwanja wa ndege kwa sababu ya vurugu za mashabiki. Hivyo yupo na Samira nyumbani kwangu anaandaa chakula, wacha mimi nihifadhi njaa. Amiri, kula mwanangu, maana nitakalo kuambia hapa afadhali ule kwanza. Hapana baba, niambie tu kuna nini. Nimepitia magumu mengi sana ambayo nimeyavumilia, basi hebu niambie tu. Na kujua kijana wangu jasiri, sisemi kwa nia mbaya, ila wahenga husema kwamba heri nusu shari kuliko shari kamili. Hapa ilipofikia ni nusu shari, sasa isifike shari kamili. Baba, niambie kuna nini? Nataka umpatie talaka Pleti na badala yake uwe mwanamke mwingine. Amiri akashtuka akijua fika babake hawezi kuzungumza vile bila sababu, lazima tu kuna sababu ambayo alikuwa anataka kuifahamu kwa haraka sana iwezekanavyo. Kwa nini amwache Pleti na kuwa mwanamke mwingine? Baba, leta maneno. Baba, naelewa ulichokizungumza lakini sijaelewa kwa nini unakuwa unaniambia hivyo. Tafadhali hebu niambie sababu babangu. Amili, najua utaumia kijana wangu, lakini ili kutatua tatizo lazima kwanza tujue tatizo. Pleti si mwanamke sahihi kwako, aliliki kutembea na Alfred siku mbili kabla ya harusi yenu. Amiri akashtuka kusikia vile. Baba, unaongea maneno mazito sana. Imekuwaje mpaka na wewe ukalijua hili? Alikuja Pleti siku za nyuma na kuniomba nizungumze na Alfred aache kumfuatilia, ndipo ukweli ukajulikana kwamba anamfuatilia kwa sababu tayari wanajuana na wameshafanya yao sekunde chache kabla ya harusi. Unajua kama wataachana? Vipi kama wakiwa wanaendelea? Na kuomba jitoe pale, ile familia na machafu mengi sana, sina tamu naye. Laiti kama ningelijua hili kabla ya ndoa basi nisingeruhusu kabisa umuoe.
Naomba elewa Amiri. Najua kuwa mapenzi yana nguvu, lakini hebu yashinde. Utakuja kupata mwingine tu utakayempenda. Wewe sasa hivi ni maarufu, kila mtu anakupenda wewe. Na kweli baba, nitafanya hivyo. Kama nilikunifanya mimi ni mwanaume wake wa kwanza na nikaamini kweli kwamba yupo kwa ajili yangu, lakini kumbe nyuma ya mgongo wangu kafanya maovu, basi natosha. Amiri alikubaliana na babake japo alionyesha kuchoka zaidi kwa habari zile. Asa wakati huo Plate alikuwa zake nyumbani pamoja na wifi yake Samila wakiandaa chakula mpaka kukamilisha. Wifi wameshawasili naona mtandaoni hapa. Wamepokelewa na mashabiki zao. Wow, jamani sasa nikaoge kakako anikute msafi. Sawa, nenda kaoge chap, mimi namalizia hapa. Kweli Plate kama ameenda zake chumbani kwa ajili ya kujiweka sawa, huku Samila naye akiwa anamalizia kupamba mezani. Baada ya nusu saa Plate akamalizia kujiandaa na akamevaa nguo nzuri iliyompendeza kweli kweli. Yaani umependeza wifi yangu, kaka akifika tu hapa cha kwanza lazima akuite ndani mkaongee vizuri. Jamani basi unanipamba kichwa kitavimba ujue. Wakaendelea kufurahi pale na kila kitu waliweka sawa. Sasa wakawa wamekaa kumsubiria Amiri. Kweli muda ulipofika Amiri akafika nyumbani akiwa na rafiki yake yule Deusi ambaye ndiye aliyemwendesha gari. Kufika Amiri akamtaka Deusi abakie kwanza nje, ana mambo ya kifamilia akaweke sawa. Amiri akaingia mpaka ndani na kupokelewa na mkewe pamoja na mdogo wake huyu. Amiri hakuonesha kufurahi, ndipo akawa amekaa kwanza kwenye kochi. Hata Pleti na Samila akawa ameshangaa sana. Kaka vipi? Upo sawa au? Ya, Pleti naomba tuzungumze chumbani kidogo. Sawa mume wangu. Pleti na Amiri wakaelekea chumbani huku Samila naye akiwa anatoka nje alipo Deusi. Deusi vipi, kwema? Ya, sijui nyie huko daktari. Hebu nipakulie chakula kwanza, njaa inaniuma hapa. Amiri kaniambia kwamba nibaki hapa. Na mimi ndo nikawa nimetaka nikuulize kuna nini. Maana kaka Amiri yupo serious kweli kweli, sio kawaida yake. Ndio tokea umpokee uwanja wa ndege alikuwa yuko hivyo. Wala alikuwa na furaha zake tu mpaka kuhojiwa na waandishi wa habari pale. Nikampeleka kuonana na mheshimiwa, nadhani alipotoka huko ndo kawa hivyo. Basi huenda kuna kitu baba kamwambia. Okay, ngoja nikuletee chakula. Samila akawa amerudi zake ndani na kumwacha Deus akiwa amekaa pale eneo la nje ambapo alikuwa na mwamvuli mkubwa na viti kwa ajili ya kupumzika, kupunga upepo. Amira akafika chumbani na mkewe kwanza akawa amekaa kitandani. Pleti, nilikwambia kwamba imebakia wewe tu kuweza kujua uovu wako na sasa umeshajulikana. Bado upo na Fred, si ndio? Hapana Amiri. Hata mimi nilikuwa nakusubiri urudi nikwambie. Naomba niamini Amiri. Nikuamini vipi Pleti na umetembea na Fred muda mchache kabla ya harusi yetu? Kweli umefikia kufanya machafu kama hayo kweli Pleti? Hapana Amiri, sio hivyo. Alinilazimisha, ni ile siku ya kwenda kufuata nguo kule ya harusi. Alinitumia mtu kama niteka na kufanya kama alivyokuwa amekusudia. Sikupanga hivyo Amiri, tafadhali nisamee mume wangu, usiniache, ni bora hata uniue tu kuliko kuniacha, tafadhali Amiri. Pleti, nilijua kwamba haya yatatokea tu mara baada ya kujua kwamba upo na Alfred. Nikajua fika naingia katika ndoa itakayokuwa na mgogoro, lakini nilikubali kama kulipa tu fadhila kwa wema ulionifanyia. Haya, nitazamana vipi na Alfred ndugu yangu wa damu kabisa kama hivyo? Anakufuatilia, itakuwa ni ndoa namna gani? Basi natosha Pleti, baki na maisha yako na mimi niache na maisha yangu tu. Maamuzi ni yako kujiua au kubaki. Akajibu Amiri kisha akaondoka zake. Pleti akaangua kilio huku akiwa anamfuata Amiri na mpaka akawa ametokea sebuleni alipokuwa Samira. Nisikilize Amiri mume wangu, tafadhali nakuomba Amiri. Amiri. Aliita Pleti, ndipo Samira akawa amebidi amshike Pleti. Basi mwache aende, kama ni hasira zitaisha tu sawa. Ameniacha Amiri wangu, mwambie kwamba nisamee, mimi sina hatia. Basi nyamaza wefi, au nielezee tu nijue nafanya nini. Pleti haikuwa rahisi kwake kuzungumza zaidi, alikuwa analia sana. Baada ya muda ndipo kama nyamaza sasa, akamsimulia wifi yake kila kitu, hakumficha jambo lolote. Samira pia pozi likamuisha. Alimkumbatia Pleti na kumfariji. Sasa majira ya usiku nyumbani kwa Mheshimiwa Gombe, familia walikuwa wako mezani wakila, kuanzia mheshimiwa mwenyewe, mkewe pamoja na Alfred na wale mabinti wadogo. Aliingia Samira akiwa amechukia kweli kweli mpaka kwa Alfred. Hivi kaka Fred, ujue wewe ni mjinga sana wa mwisho. Unaweza vipi kufanya hayo uliyokuwa umeyafanya kwa mwanamke ambaye alikukataa mbele za watu hapa hapa? Unaona fahari sana kuvunja ndoa ya watu, si ndio? Basi Bisara kuona hivyo haraka sana akasema, we Samira, kuwa na adabu, huyu ni kaka yako. Haijalishi una umri gani, unafanya kazi gani, ila huyu ni mkubwa kwako. Mpuuzi ni huyo Pleti ambaye alikubali kuwachanganya. Kama alikuwa hataki angesema kwa mumewe, mbona alikaa kimya? Mama Samani, nipo vibaya sana leo, nina hasira kuliko maelezo. Hakuna kitu najali kama furaha ya kakaangu Amiri. Tulipotoka na tulipokuwa tumeyapitia yanatutosha kwa sasa hivi, ni amani ndio ambayo tunaitaka na sio kuvurugiwa furaha na watu kama hawa kina Fredi. Inatosha. Basi unasemaje Samira? Ndio nimeshafanya sasa, unasemaje sasa? Nifanye unachoweza kunifanya.
Alijibu kwa hasira Alfred, ndipo Samila akataka kumzaba kibao, ila anainua mkono tafuta kaudaka. Tena iwe mara ya kwanza na ya mwisho kutaka kufanya hiki ulichotaka kukifanya. La sivyo nitakuvuruga. Sitaangalia mara mbili mbili kama wewe ni mdogo wangu. Mheshimiwa Gombwe ikabidi naye aingilie kati, ndipo akawaamulia. Samila, kwa nini moja kwa moja unamtetea Pleti na maana kwamba unamwamini Pleti kuliko ndugu yako? Au kupaswa kumjibu kwa hasira hivi kaka yako? Umekosea sana, muombe msamaha. Simwombe msamaha badani hasarani. Baba, sasa napata picha kipindi kile cha harusi hawa watu watatu hawa, Alfredi, mama na Maimuna. Niliwaona wakiwa wanakusanyika sana, wakiwa wanazungumza, ila sikufuatilia, na sasa hivi ndo naanza kupata picha walikuwa wanakusudia walichokifanya. Sitamuomba msamaha mpaka pale nitakapojidhihirisha mwenyewe. Ni kweli Pleti ana makosa, ila mpaka sasa namshutumu Alfred. Alimaliza kuzungumza hivyo Samila, kisha kama ameondoka na kuelekea chumbani kwake, hakutaka hata kula nao. Familia yote wakabakia kimya, kila mmoja akiwa anaongea lake katika nafsi yake. Siku tatu zikapita pasina Amili kuonekanika nyumbani. Alikuwa zake kambini huko na simu akipigiwa alikuwa anakata, hakutaka kabisa kuwasiliana na mtu yote yule. Basi siku yake akiwa zake kambini ndipo aliitwa kwa kuna mgeni wake alikuwa anataka kuonana naye. Amili akatoka kwenda kuonana naye akijua kwamba atakuwa ni Pleti tu au Samila. Lakini kufika alikutana na binti Anima. Amili akajikuta akiwa na furaha, ndipo kamemfuata. Anima, umewezaje kuja hapa? Basi tu ndo mara ya kwanza nimejaribu. Kuna wakati wakati nazungumzaga na Samila ananiambia kwamba mkiwa mmeweka kambi hapa anakujaga mnaonana, lakini jana akaniambia kwamba hamjaonana, umechukia sana, hautaki hata kupokea simu zao na umezuia wakija waondoke tu. Shida nini? Labda upo salama kweli? Mimi ni mzima sana Anima. Ni kweli sikuwa sawa, ila leo walau si jambo na jioni Samila akitoka kazini atakuja. Sawa, nilikuwa nataka kujua kama upo mzima. Haya, nakwenda, ila siku ukiwa free karibu nyumbani, wala hata nikuandalie chakula. Nashukuru kwa upendo wako Anima, nitakaribia. Basi Anima akamwaga Amiri na kuondoka zake. Amiri akabaki kwa anamsindikiza kwa macho mpaka alipokuwa ametoweka katika upeo wa macho yake. Baada ya Anima kuondoka ndipo usiku alifika Samila kambini hapo ambapo walikaa eneo la kupata chakula na kaka yake. Kaka, ina maana umetununia wote mimi na Pleti, si ndio? Unajua kwamba siwezi kununia mdogo wangu, ila nilikuwa nataka tu nitulie. Kaka, mhukumu Pleti haujafikiria mbali. Binafsi naona ni kweli kabisa Alfred mlazimisha. Samila, achana na hizo story, hebu tuongee mengine. Yule Anima wifi yako vipi, yupo single? Anima tena? Kwa nini namuulizia? Ah, kwani kuna ubaya? Kaka, angalia ndoa yako. Muamini Pleti. Hujui tu hali yake jana mpaka kalazwa hospitali, anakuwaza sana. Asijampa talaka na siwezi kumpa talaka Pleti, na ndo ukweli ambao nakwambia. Vyovyote vile itakavyokuwa sitompa talaka Pleti. Kama Alfred kafanya hivyo ili apate kubaki na Pleti, sitatoa talaka. Nitamwacha hivyo kama alivyo. Na maana yangu, unafanya hivyo kwa sababu gani? Labda unampenda au unamkomoa? Akauliza Samira, ndipo Amili kwanza akacheka na kisha akamjibu Samira, Pleti ananipenda sana. Hata kwa najisikia kuweza kutangazwa mtandaoni kwamba nimemwacha hivyo, itabaki hivyo hivyo. Kwanza na mimi binafsi nafikiria kufungua ukurasa mpya mapenzi na Anima. Samira akashtuka kusikia vile, maana hakuwahi kabisa kujua hilo, ndo kwanza alikuwa analisikia kwa kaka yake. Alikumbuka siku za nyuma walipokuwa akizungumza na Anima kumpa taarifa kaka yake kwamba anaoa, jinsi alivyokuwa amebadilika. Samila aliunganisha matukio haya sasa akawa amepata picha halisi. Eh bana Kazi ipo kweli kweli, mapenzi shenzi kabisa. Kaka, ina maana kwamba unampenda Anima, mna ukaribu au? Ndio, lazima nikwambie tu kweli mdogo wangu, kwa Pleti kutwa ni majanga tu, haliishi hili linaingia hili. Basi natosha sasa kwa sasa hivi. Nahitaji utulivu, na hapa ndipo Pleti ataamua kudai talaka au abaki. Siwezi kumwekea uhakika mwanamke ambaye leo yupo na mimi, kesho yupo na Alfred. Siwezi kabisa, sitompa talaka mimi. Ataiomba yeye. Samira alinyamaza kimya, maana hakujua hata ajibu nini pale, alibaki tu njia panda. Basi siku hiyo Pleti akarudi zake nyumbani akiwa hali yake sio nzuri kiafya, ndipo akalazimika kurudi nyumbani kwao kwanza, wala hata kwa muda. Mama yake alimpokea vizuri. Mama, sikutegemea kama maisha yangu ya ndoa yatakuwa maumivu hata baada ya kuolewa na mwanaume ninayempenda. Hanitaki kabisa Amili. Matendo yenu wazazi wangu na matendo ya kakaangu, akiongeza na ile Alfred, mapenzi yanatoka wapi labda. Lakini yote kwa yote mama, nipo tayari kusubiri, naamini kwamba atakuwa sawa tu, ipo siku ataniamini. Mwanangu, usivumilie maumivu kiasi hicho. Hata iweje mama, sitofikia maumivu ambayo sisi tumewasababishia wao. Kama mimi ndio chambo wa kuweza kulipia madhambi tuliokuwa tumewafanyia, sawa, wacha nilipie ili hapa.
Mama, ila sipo tayari kabisa kuachana na Amili kwa vyovyote vile. Atabaki tu kwa mume wangu. Mapleta kuongeza neno baada ya kuona kwamba mwanae amesimamia msimamo wake huo. Basi siku iliyofuata majira ya mchana, binti Anima alikuwa akitoka zake kazini ambapo kazi yake ilikuwa ni ualimu. Basi ndipo akasikia simu ikiita. Anima haraka sana kaangalia simu hiyo na kuona kwamba ilikuwa ni Amiri ndiye alikuwa anampigia. Akafurahi na haraka akampokea. Halo Amiri, mzima wewe? Si haba hofu kwako wewe. Nami pia ni mzima sana na natoka kazini najiandaa kuja uwanjani hapo kuangalia leo unavyocheza mpira. Na mimi nimekupigia kwa lengo hilo hilo, naomba uje uwanjani leo rafiki yangu Deusi. Nimempa tiketi kwa ajili yako hapo. Utakutana naye eneo la VVIP, atakuonesha pa kukaa. Asante sana Amiri. Haujui tunavyokuwa nafurahia leo. Nimefurahi sana sana sana. I can't wait kukuona. Sawa, fanya hivyo. Namwambia Deusi hapana kusubiri na nitampatia tu mawasiliano yako. Sawa sawa. Anima alikata simu na kuanza kufurahi. Hakuwaza hata kama Amili ana mke au la. Kubwa alikuwa anajali furaha yake tu yeye kwanza, kwa jinsi alivyokuwa anampenda Amili. Wakati wa Amili katika maandalizi na wenzake kuelekea uwanjani ambapo alikuwa ana mechi siku hiyo ya ligi ya ndani ya nchi. Leo mengi ataibuka liwalo na liwe. Tunajua kama Plate atakuja uwanjani. Atakutana na ambacho nataka kukutana nacho. Alijisemea Amili kwa maana alikuwa ameshakusudia liwalo na liwe na umaarufu aliokuwa nao kwa sasa hivi hakujali kitu, alifanya kile anachokitaka yeye. Basi kweli muda ulipokuwa umefika, ni mali fika uwanjani na kukutana na Deusi ambaye alikuwa akimsubiri na kumueleza mahali ambapo alikuwa amekaa. Anima alifurahi, ndipo akawa amefika sehemu, alishangaa kumuona Alfred akiwa na babake nao pia walikuwepo uwanjani. Anima akamsalimia mheshimiwa kwani alikuwa anamfahamu na kisha ndipo akaketi. Mheshimiwa Gombo hakujali sana kumuona Anima amekaa sehemu ile ambayo Amiri alikuwa amelipiaga mapema sana kwa ajili ya familia yake. Waga wanakaa wazazi na mkewe, lakini siku hiyo sehemu ya Pleti alikuwa amekaa Anima. Basi punde akafika Pleti mwenyewe akiwa na kaka yake Pasco, ndo kufika eneo lile akakuta pameshajaa. Kabla ya kuzungumza kitu ndipo Deus akamwambia, shemeji, hapa leo hakuna siti kwa ajili yako. Amili ndiye akamuita Anima akae hapa. Kwa maana ni nani yeye? Hapa ni familia ya binti, kwani ni mwanafamilia mwenzetu? Na kwa nini akae mara pangu? Naomba binti utoke hapo, tusijaze watu hapa. Aliongea Pleti kwa hasira na ndipo Anima hakutaka kumsikiliza maana aliamini Amili amefanya vile kwa sababu. Mheshimiwa Gombo kuona hivyo ikabidi amjibu Pleti. Wewe nadhani kwamba mmeo wakati akiwa na kuacha hakufanulia vizuri kwamba hatukutambui katika familia yetu. Nadhani kwamba inajieleza Amili sasa hivi ni si mjinga, dakika chache tu hapa zinamtosha sana kufanya maamuzi. Si ameshakupa talaka au unataka tuwape watu faida hapa au? Pleti moyo mwenda mbio sana, machozi yakawa yanamtoka, akashindwa kujizuia, kabidi aondoke zake. Mheshimiwa Gombwe alimjibu kwa hasira, kwani kwa sasa hivi alikuwa anamchukia sana na familia yake akina Pleti, wote walikuwa na makosa kwa upande wake, hivyo aliwaunganisha na kuwachukia sana. Hata Pasco pia ilibidi aondoke na mdogo wake huyo. Wakati huo Alfred alikuwa amejikuta na furaha ndani ya moyo wake. Hatimaye ndoa imekufa sasa. Ni wakati wa waandishi wa habari wasambaza hizi taarifa. Mbona nzuri sana asema hatimaye malipo yamekurudia Pleti. Akasema Fred huko akiwa na furaha kweli kweli. Pleti akarudi zake mpaka kwenye gari lake pamoja na kaka yake huko akilia tu. Basi dada jikaze, nyamaza. Ndio shida ya mastaa. Mtu akishakuwa tu star basi anabadilika sana. Tuondoke zetu. Waliamua kuwasha gari na kuondoka zao kwa maana hawakuiona tena mechi. Muda ulipowadia kweli mechi ilianza na kumalizika, ambapo Amili aliweka nyavuni magoli mawili, hivyo akaisaidia timu yake kubeba pointi 3 muhimu. Baada ya mechi aliweza kuonana na familia yake katika chumba maalum uwanjani pale pale. Mheshimiwa Gombe kwanza akampongeza kijana wake. Hongera sana mwanangu kwa kuwa na maamuzi ya kiume. Huo ndo wanaume. Kwa hiyo yule ambaye tulikuwa tumemuona ndiye mkwe wangu mtarajiwa, si ndio? Ndio baba, nadhani itakuwa hivyo. Preti alikuja leo, sijui hata kajiamini nini. Akati ushampa talaka. Nimefurahi sana kwa kunisikiliza kijana wangu. Amili akaonesha kuitikia tu, lakini ukweli zaidi na ujua ndani ya moyo wake tu kwamba bado hajampa talaka Preti. Basi usiku wa siku ile ndipo habari zilianza kusambaa katika mitandao ya kijamii, ambapo ilionekanika picha ya harusi ya Amili na Pleti ikiwa imewekwa alama ya X kuonesha kwamba ndoa imekwisha. Habari zile zilipostiwa na peji mbalimbali za udaku na kuelezea kwamba ndoa kati ya mchezaji mahiri Amili Gombwe na mkewe Pleti Hemedi imefika tamati. Zikaeleza kwamba inasemekana Amili Amevuta mrembo mwingine. Huyo ni baada ya Pleti kuonekanika akiondoka uwanjani wakidai amekataliwa na familia kwa sababu kuu ya kuachana kwao haikujulikana nipi. Pia ikaonekanika picha ya Nima akiwa yuko uwanjani hapo ambapo alisadikiwa kwamba ndiye mrembo mpya wa Amili aliyekuwa amekaa nafasi ya mkewe. Pleti alipozipata taarifa zile akashtuka mpaka akapoteza fahamu. Hata Amili mwenyewe alipokuwa amezipata habari zile alishangaa na waandishi wa habari walikuwa wanahitaji kufanya mazungumzo naye, lakini akawakwepa. Amili hakutegemea kama habari zile zingefika katika mitandao ya kijamii, lakini kumbe nyuma yake Alfred ndiye alikuwa amesambaza habari hizo katika vyanzo vikuu vya habari. Sijui Pleti atakuwa kwenye hali gani maskini. Imeshatokea na muombea tu awe mzima. Alijisemea Amili huku naye akiwa anawaza kwamba atawaambia nini waandishi wa habari juu ya jambo lile. Basi wakati huo Pleti ni alikuwa hoi, wazazi wake walikuwa wanampepea. Binti aliamka na kuzimia tena, ikawa ndo hali yake. Punde alifika Samila nyumbani hapo kwa kina Pleti. Baada naye kupata habari hizo alijua tu Pleti hatakuwa sawa. Pleti kumwona Samila wala akamepata nafuu. Wifi, nisaidie mimi ese nafanyaje? Amili kanizalilisha hata sijui naweka wapi miuso wangu. Wifi jikaze, habari za familia gazi na ni za siri sana, sio bure kuna mtu ambaye kafanya hivi. Kwani ilikuwa nilibana na kazi hospitalini pale ndo maana nisikufika hata uwanjani. Hebu nielezee. Acha tu wifi, leo nimeenda pale uwanjani walau tena nimuone mume wangu na mkuta mwanamke mwingine amekaa nafasi yangu. Na Deusi akanifunulia kwamba ni Amili ndiye ambaye alikuwa ametaka iwe hivyo. Kama haitoshi, baba akanitolea maneno makali sana kuwa Amili ameshaniacha, naumia wifi, naumia mimi. Samila alitafakari kisha kauliza, hilo tukio si lilikuwa ile sehemu ambayo tunayokaaga sisi wanafamilia? Sasa waandishi wa habari walijuaje? Au Alfred ndiye kawaita? Hata sielewi wifi yangu, naumia mimi. Basi nyamaza. Na huyo mwanamke aliyekuwepo unamfahamu? Ndio. Uliyekwenda naye nyumbani kwenu siku zile wifi, ukanificha tu, kumbe mipango ilikuwa imeanza siku nyingi tu wifi ya kunipindua. Hapana wifi, sio hivyo. Yule ni wifi yangu, ndugu yake mpenzi wangu mimi. Wala haikuwa na maana hiyo. Tafadhali sana nakuomba usinifikirie vibaya Pleti, na nikuhakikishie vyovyote vile itakavyokuwa niko upande wako. Nasimama na wewe Pleti. Maneno yale walau yakamempa afueni Pleti, ndipo akamemkumbatia kwa hisia sana Samila, kuonesha anahitaji sana faraja yake katika kipindi hicho alichokuwepo. Baada ya Samila kutoka nyumbani kwa kina Pleti, wakati akiwa anatoka nje ndipo akamkutana uso kwa uso na Pasco, na akiwa ndo anafika nyumbani hapo kwao. Wawili hao nyuma waliwahi kuwa wapenzi na ndipo yakatokea yaliyotokea. Samila akaona aendelee na safari zake tu, akampita Pasco, lakini Pasco akamshika mkono. Samila, nitamani sana nafasi kama hii hapa walau tuzungumze. Naomba unisamehe Samila kwa kilichokuwa kimetokea. Najisikia vibaya sana, nafsi inakuwa inanisuta kila wakati. Tuliwakosea sana familia yenu na sasa hivi tunaumia sisi, nami pia na maumivu ya moyoni. Mbali na nayopitia dadangu, sasa hivi nakuomba Samila wangu, nakuomba tafadhali. Utabaki kuwa mwanamke wa pekee kwangu, mbali na kunifanya nikawa ni mwanaume wako wa kwanza, lakini umeweka historia kwamba ndiye mwanamke uliye walau beba mimba yangu mimi. Nakupenda Samila. Samila akashtuka kusikia maneno yale yanatoka kwa Pasco pasina kujibu kitu, akaamua kutoka mpaka eneo la gari lake na kupanda akaondoka. Pasco alibaki kana mtizama tu, machozi yakanamtoka. Alipooza si kama Pasco ambaye alikuwa ni wa zamani yule. Basi baada ya wiki moja kupita ndipo Mheshimiwa Gombwe alikutana na kijana wake Amili. Kwanza alimpongeza kwa kusikiliza alichokamwambia mpaka kumwacha Pleti. Naona maneno mengi mtandaoni mwanangu, hakuna jibu. Sasa ni wakati wa kuweza kuonesha jibu ajue. Baba, ni mapema sana, nisingependa maneno yaendelee mtandaoni na ndio maana nimenyamaza. Nataka tu nifanye vitu vyangu kimya kimya, yaani sitaki watu wajue ukweli. Waongee hayo wanaokuwa wanahisi mpaka wanyamaze. Yote kwa sababu gani Amili? Unampenda bado Pleti, hutaki aumie au? Eh? Wamekufunga jela kama haitoshi. Wametaka kumua Samila, ile familia na huyo Pleti kafanya machafu bado unamwazia tu. So hivyo baba, bali ni kwa sababu bado nipo kwenye uchunguzi. Anima sijajua kama ananifaa, hivyo siwezi kabisa kukurupuka kisa kumkomoa Pleti. Nikaongeza tatizo, nahitaji kumchunguza kwanza, ila tayari tupo kwenye mahusiano. Safi sana sana sana, good. Naamini kwamba utakuwa ni mwema. Na isubiri siku ya utambulisho umlete sasa nyumbani kama mchumba, uwe haraka sana. Alifurahi Mheshimiwa Gombwe na ndipo walipokula wakanywa na kufurahi pamoja.
na kijana wake huyo. Basi siku hiyo jioni Alfred akawa ametoka zake kazini, ndipo akawa amemkuta Maimuna akiwa nje. Alfred, habari za kazi? Oh, salama tu, wewe mzima? Mzima, sioni dalili za kuwa na Amili kabisa, nisaidie. Maimuna, leo acha nikwambie tu ukweli. Huyo Amili wa kijijini kwenu sio Amili wa sasa hivi. Unajichosha tu, huwezi kumpata. Kama itakupendeza mimi nipo karibu tu tunafarijiana tu kwa kupoteza muda. Akajibu Alfred huku akiwa anacheka kama kumsanifu Maimuna, kisha akaingia zake ndani. Maimuna kusikia vile akajikuta akiwa anafurahia. He, kamaanisha kwamba atanioa yeye? Mbona kama vile nimefurahi, sio mbaya, naye pia tajiri ana gari, ina maana kwamba kanipenda, si ndio? Alijisemea binti huyo huku akiwa anafurahia kweli kweli. Siku ya jioni Samila alikwenda zake nyumbani kwa mpenzi wake Atanasi, ambapo alimkuta Anima. Bado Atanasi alikuwa hajafika nyumbani. Samila hakuonesha uchangamfu kwa Anima kama alivyokuwa amezoea, ndipo Anima akajishtukia. Wifi, najua ni haya ambayo yanayoendelea mtandaoni. Kiukweli nilikuwa nampenda sana Amili, hata kaka anafahamu hilo. Nilimwambia hili nampenda kiasi kwamba nilikuwa tayari hata kuwa mwanamke wake wa pembeni. Sasa alipokuwa amenitafuta yeye nikaona kwamba ni bahati sana, na ndipo pale uwanjani nikasikia kumbe kaachana na mkewe. Samila akamtazama Anima kisha akamjibu, hicho ndicho ambacho kimeleta wifi yangu, nilikuwa nataka kuja kukuambia haya mbele ya Atanasi, ila kwa kuwa hajarudi sio mbaya, nitaanza na wewe kisha naye pia nitazungumza naye tu. Kwanza pole na sikulaumu kupenda, tumeumbiwa kupenda, ila nakupa pole, umependa sehemu ambayo imeshapendwa. Amili hajamwacha Pleti, hilo liweke akilini mwako. Anaweza saka kuoa ukawa mke wake mdogo, ila si kumwacha Pleti. Na kingine, inaniwia vigumu sana kukuambia hili, lakini ndio ukweli, lazima tu nikwambie binafsi, sijakupokea wewe uwe na kakaangu. Hivyo kaa ukijua kwamba mimi sina baraka juu yako, kwa sababu anaumia mwanamke mwingine na analia kwa uchungu sana, wakati wewe ukiwa unafurahia. Kama utabahatika kuolewa na Amili sawa, ila binafsi sina baraka za mapenzi yenu. Alijibu Samila kisha kaondoka zake mpaka ni mama machozi akamtoka, kutegemea kama Samila angeweza kumwambia maneno mazito kama yale. Ni mazito kweli kweli. Mpaka hapo msikilizaji, sina ziada katika sehemu hii hapa ya 6. Tutakuwa na sehemu ya 7, mtanange unaendelea. Amiri hamtaki Preti. Anima anapambana kwamba hawezi kuolewa na mtaalamu Amiri. Lakini Samira amesema kwamba hatoi baraka kwa ajili ya mapenzi yao. Nini itakuwa ni hatima ya huu mchezo? Alfred anaamua kumtengenezea mazingira Maimuna kwamba waendelee kupoteza muda, afu Maimuna anajua kwamba kumbe kapendwa na mtaalamu Alfred. Anachowaza ni pesa tu, kwamba naye pia ni tajiri lakini haina shida. Bwana bwana, maisha haya. Kazi na nusu. Director weni Mamu Mahud ndo mtunzi wa simulizi yetu tamu kweli kweli. Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata sehemu ya 7. Ndani ya SMX hapa naipata sasa hivi mpaka mwisho kabisa msimu wa kwanza sehemu ya 10 unazipata pale. Uzuri ni kwamba hautalipia kuanzia sehemu ya 6 kwenda huko nyuma, utalipia kuanzia sehemu ya 7. Ukimaliza kusikiliza unalipia sehemu ya 8, ukimaliza unalipia sehemu ya 9. Kwa unasikiliza kama unajiunga kifurushi vile. Kama unapotaka kusikiliza ndipo unapokuwa unanunua, afu unasikiliza kwa bei poa kabisa, unaendelea kuenjoy na kupata burudani ya simulizi zetu tamu kweli kweli kutoka hapa Simulizi Mix. WhatsApp ni 0677062012. Tukutane katika sehemu ya 7, burudani itaendelea. Ciao.